Hivi ndivyo hali halisi ya barabara nyingi zinazounganisha miji mingi katika kanda ya kaskazini mashariki mwa Kenya. Mara nyingi kidole cha lawama kikielekezwa serikali za jimbo na kitaifa.
Tunataka wapite hiyo barabara waone, wasiende na ndege.
Hali hii imesababishwa na mvua kubwa inayoendelea kunyesha.
Watu wa siasa wa huku, hizi barabara wanawachacha hivi, watengenezee, tunawaletea huku pesa.
Wakazi wa kanda ya kaskazini mashariki mwa Kenya, wazee kwa vijana, wamama kwa watoto, wakilazimika kujitegemea katika kuondoa magari yaliyokwama. Abiria wamelazimika kushuka ili iwe rahisi kwa dereva huyu kung'ang'ana kutoa gari hili. Hali hii huenda ikachukua saa kadhaa au hata siku nzima.
Hapa hakuna barabara ya kupita, na ikipata shida hawezi fika Masalani kutoka Garissa.
Hofu ya kukabiliwa na makundi ya kigaidi yakitawala fikra zao kutokana na msitu uliowazingira. Eneo hili halina masafa ya kuwezesha mawasiliano, hasa vijiji vilivyoko karibu, angalabu kutafuta msaada kwa watoto na kina mama wajawazito waliolemewa.
Na hii barabara sasa, kama tuko namna hii, wakitokea tu hii mahali sahihi, itakuwa namna gani?
Na tuko na kila aina wa Kenya hapa. Kama hawa watukuta hapa, najua nusu yote sasa ilikuwa hakuna.
Hakuna chakula wala maji, na kinachotegemewa ni maji ya mvua.
Tumekuwa hapa kwa siku ya pili mtazamaji, na maji hii ndio imekuwa maji ambayo tunatumia kukata kiu. Kutokana na mvua kubwa inayoendelea kunyesha katika kanda kaskazini mashariki, barabara haipitiki.
Hali katika barabara hii inazidi kuwa mbaya, na sio kwa basi hili, pia magari ya kibinafsi hayakusazwa. Shughuli za kutoa basi hili kwenye matope likaanza tena, huku dereva akilazimika kushuka angalau kupima umbali wa maji iwapo basi litafanikiwa kutoka kwenye tope, na kisha kurejea kuungana na wenzake kuondoa matope yaliyokwamisha tairi za gari ili kuwafikisha abiria kwa wakati kabla ya giza kuingia. Na wanapofanikiwa kuondoa, haya yanawakumba.
Bismillah, bismillah.
Abiria roho mkononi wakashuka na kulazimika kuomba nafasi kwa magari yaliyofaulu kupenya kwenye matope, ila abiria wachache walio na watoto wachanga ndio walipata nafasi.
Kwa zaidi ya miaka 50, wakazi wa kanda kaskazini mashariki wanaendelea kushuhudia matatizo kama haya miaka nenda miaka rudi. Wakazi hao wametoa kilio chao kwa serikali kuweza kutengeneza barabara, lakini yote yameambulia patupu.
Huku shughuli za kuondoa gari kwenye matope yakiendelea, mawingu meusi yanatanda na ghafla mvua kubwa inaanza kunyesha tena. Matumaini ya kuendelea na safari yakafika kikomo. Waliokuwa wameketi nje kusubiri gari lifike hadi walipo, wakaanza tena safari ya kurudi kwenye basi angalau kujikinga na mvua, wengine wakisalia kunyeshewa na mvua labda kwa kukosa sehemu iliyo afadhali. Na hatimaye giza linatanda, pazia la safari linafungwa hadi hapo kesho. Hoba Abdi, Sauti ya Amerika, Garissa, Kenya.